Hamisa rafiki yangu years and years and years,
Jana hapo live score imeingia hapo ngapi ngapi?
mchezaji wa klabu yangu. Kwa hiyo
Odi ngapi kapewa?
tulikuwa mbali for holiday, lakini lazima tuje kwa support kwenye harusi yao kama tulivyokuja juzi kwenye engagement.
Nani hapo kwenye betting kapewa odi ngapi? Tuweke mkeka hapa wa live chap chap tupate
That's it.
Kwa namna gani unafarijika Haji Manara kuona mtu wake wa karibu kama ambavyo umezungumza hapo Hamisa Mobetto leo anaingia katika sherehe ambayo wewe mwenyewe ulifanyia hapa hapa the Superdome, pengine mfumo utakuwa ule ule, mapenzi yanazidi kudumu na Allah azidi kuleta kheri.
hela.
Hamisa amepita mambo mengi, amepitia changamoto nyingi. Unapoona mtu amepitia changamoto nyingi alafu anapata mume, unafarijika. Mimi nafurahi sana, na watu wengi hawamjui Hamisa. Unajua sisi kwenye mitandao tunachohukumiwa na tunavyoishi ni tofauti. Hamisa kwangu ni mmoja wa wanawake niseme mahiri, ana akili, alafu yuko cooperative. Mimi Hamisa hajawahi kukosa shughuli yangu yoyote yoyote, hata iwe ndogo kiasi gani, nikimwambia anakuja. Kwa hiyo kwangu ni faraja. Lakini Aziz toka amekuja hapa amekuwa
Real Madrid moja huu sita.
kijana wangu mahiri, ananiheshimu, ananipenda.
Ah, Man City haiwezi shinda. Si ndio hii hapa mwana?
Sasa mnapoona kapo aina hii hatuwezi kuiacha, na kwangu mimi leo ni siku nzuri sana kumwona mwanamke kama Hamisa anaingia katika ndoa, kwangu ni faraja.
Ya kwako iko wapi?
Na kaka, umesema hapo kwamba Hamisa amepitia changamoto nyingi, labda ni moja kati ya nyingi ambazo unazifahamu wewe, ungetuhabarisha na sisi kuona kwamba furaha yake sasa imekwenda kukamilika. Kaka Haji Manara,
Kama uzijui basi siwezi kuanza hapa kuzungumzia habari ya changamoto. Nimezungumza in general. Kama wewe uzijui na wewe ni mwandishi, basi utakuwa mwandishi wa ajabu sana. Sasa siwezi kujibu.
Na
Uliposti utani wakati ulikuja kwenye mahari siku ile, alafu ukaenda Zanzibar ukasema wanapeleka mahari wengine honeymoon tunakula sisi. Nikiashiria kimoja pia kwamba nyinyi ni familia sana, lakini pia nikiashiria kimoja kwa ya upendo kati yako na mkeo Zailisa, kwamba bado nyakati za kula honeymoon haziishi, kila siku penzi linazidi kuwa la moto.
Sisi tumekubaliana tufurahie maisha ya ndoa. Ndoa sio kugombana gombana kwenye mitandao. Ndoa sio kutengeneza drama drama. Sisi kwetu ndoa ni furaha, na tumekubaliana hivyo. Wote tumepitia changamoto za ndoa, wote tunajua raha na karaha za ndoa. Kabla ya kuoana tulikubaliana tukapeane furaha, na ndicho tunachokifanya.
Na pia umehudhuria ndoa nyingi sana za mastaa, though pia Diamond Platnumz kuna uwezekano mwaka huu kuoa.
Sasa swali hilo nadhani ungemuuliza Diamond. Mimi sistahili, sidhani kama nastahili, utakuwa unanikosea. Ningetamani rafiki yangu aoe, ningetamani sana aingie katika ndoa, lakini sasa lini ataoa, ataoa au haoe, sidhani kama ni swali langu.
Ishe kugusia labda kidogo kwamba nataka kuoa.
Yes, anayo dhamira, unaiona dhamira yake, lakini lini, muda gani, tusubiri. Ataoa inshallah, hawezi kukaa vile siku zote, kuna siku ataoa mwenyewe atakapoamua, mimi nataka kuoa, ataoa, na tumuombee dua aoe, kwa sababu ndoa ina raha. Unaona mimi hapa nina raha.
unaonekana kaka.
Na pia.
Mimi nataka nijue ulisema kwamba leo Zailisa anapendeza na kweli amependeza kweli kweli, gharama zake za mavazi, japo leo uliandika kama utani kwenye ukurasa wako wa Instagram kwamba atavaa kibwaya na nini, lakini tumeona ameng'aa na wewe umeng'aa.
Ngoja nikwambie, mimi nimeshavuka level za kuanza kutaja alichovaa mke wangu. Yaani hizo ni level za watoto sana. Mimi kubwa brother, yaani lazima ujue na hadhi na haiba kubwa. Nianze kutaja mavazi ya huyu afu baadaye mwanze kutupa majini? Mwacheni alichokivaa, kama mnaona amependeza sawa, ukiona hajapendeza basi, lakini sianze kusema kiatu milioni 8, wigi si ile. Hapana, shavuka level hizo za watu machale machale. Mimi nishavuka katika level hizo za kujadili mavazi na kupendeza kwa mke wangu.
Na leo unaonekana ni mtu mwenye furaha sana,
Mwanzoni mwaka 2000 na
Always, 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 always.
yani tabasamu, lakini pia
Usiseme leo, sema always.
Always. Mimi sijai kuwa na yani always nakuwa na furaha.
Mwanzoni mwaka 2024 tulishuhudia jambo lako kubwa hapa Haji Manara. Tunaweza tukawa sahihi tukisema umekuwa kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii, na kwako Zailisa inaweza kuwa pia kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii wenzako kwenye industry ya movie, na wao kuwa wanakubali kuolewa mara baada ya kuona utayari wenu pia.
Siwezi kusema kwamba mimi na inspire, wala siwezi namjibia mke wangu, wala sisi hatufanyi inspiration. Sisi tumeoana kwa sababu ni sheria ya dini. Sheria ya dini haitutaki kuzini. Mke wangu na mimi tumekubaliana tutafanya inspiration ni labda 5 to 10%, lakini kwanza kubwa ni sheria ya dini na sheria ya nchi. Kwa hiyo
Basi kwa kumalizia, ushauri na saha, dua njema.
Amin, Mungu awajalie na nyinyi waandishi muoe.
Bwana ni Haji.
Ameshawasha kimeconnect bwana Haji Manara.
Haya mama.
Just live kabisa hapa Haji Manara pamoja na mke wake Zailisa wamewasili hapa katika harusi hii ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Nikukumbushe Haji Manara na Hamisa Mobetto ni marafiki sana, watu wa karibu mpaka wamekuwa ndugu, mpaka wamekuwa wana undugu kabisa, kwa sababu mara nyingi imekuwa ikionyeshwa Manara huwa akimzungumzia vizuri sana Hamisa Mobetto, na mara nyingi pia Hamisa Mobetto amekuwa akimzungumzia vizuri Haji Manara. Maana hii ni kiashiria cha kwamba hawa ni watu wa karibu na hawa ni marafiki pia.
Kwa vipi mzee wangu? Mchomoe mwanangu.
Kwa hiyo amefika hapa, amewasili.
Vipi
Kwa hiyo tunamsubiri tuone kitu gani ambacho tutazungumza naye hapa.
bro?
Tuko tunamsubiria asogee huku ili tuweze kuzungumza naye, sio sawa?
Hapo Haji Manara hapo ndo amefika. Simu yangu imezima. Wa simu ya nani mwanangu?
Mashallah, mashallah, upendo ulioje huu kati ya Haji Manara pamoja na mke wake.
Eh? Ya kwako? Ah, poa mwanangu. Simu yangu imezima mwanangu, ni boost kidogo.
Kama kuna vitu wananong'onezana hapa, wanawekana sawa na nini na sisi tuko hapa kusubiri pia na kupata wasaa tuweze kuzungumza naye atuambie kitu gani ambacho ametupangia.
Eh.
Kwa hiyo tuko live.
Hapana, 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 hapana.
Kidogo tu kidogo tu Haji Manara bwana, kwanza neno lako bwana kuhusiana na ndugu yako Hamisa Mobetto kidogo tu,
Kaka Haji, neno lako lolote. Hili ni jambo kubwa na umekuja na mke wako na mmependeza sana. Neno lako ni lipi kaka?
Kumbuka ni ukumbi huu huu.
Tunashukuru, ni jambo jema tunafanya, tumekuja kumsupport.